Ahmedy Ally ndio anawasili hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga kwenda kushuhudia mchezo kwenye big screen, ambapo baada ya kufungiwa kuingiza mashabiki katika dimba la nyumbani la Benjamin Mkapa, na wenyewe wameamua kuja hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa mwisho wa kundi A ya Simba Sports Club dhidi ya CS Constantine, ambapo mnyama mkali Simba Sports Club akifanikiwa kushinda atakaa juu kabisa ya kundi, kwa maana ataliongoza kundi A kwenda kuelekea kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho baada ya watani zao Young Africans kuondoshwa pale jana baada ya kukosa tiketi ya kufuzu robo fainali baada ya kukubali sare ambayo imewagharimu kwa kupata pointi 8 nyuma ya MC Alger walio na pointi 9. Ndivyo ambavyo tunasubiri Ahmedy Ally, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club, aweze kushuka hapa kuelekea kule ambapo maeneo limetayarishwa rasmi na big screen ndio imepofungwa kwenda kushuhudia mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu na wanasimba ambao wamejitokeza hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga kwenda kushuhudia mchezo huu kwenye big screen, ambapo ni baada ya wenyewe kufungiwa kwenda kushuhudia mchezo kwenye dimba la Benjamin Mkapa kufuatiwa na tukio ambalo lilikuwa la vurugu kwenye mchezo wa FC Bravo uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na wenyewe wameamua kushuhudia hapa kwenda kuona ni namna gani ambavyo wanaenda kuitazama timu yao kwa pamoja kama ambavyo utaratibu wao ulivyokuwa, kwa maana ya kwamba kwa hamasa, kuhamasisha. Swala ambalo wamelifanya sio sahihi, lakini hii leo wameamua kuitana hapa na kwenda kushuhudia mchezo huu kwa pamoja, kuwakilisha umoja, licha ya kwamba tayari wameshafuzu robo fainali ya Confederation, kwa maana ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, kwenda kushuhudia mchezo huu sasa kwa pamoja, kwa namna moja ama nyingine, kwenda kuona ni kitu gani ambacho kinatokea. Na gari hili ni la afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmedy Ally, akisubiriwa kutoka kwenye gari hili kwenda kuungana na wanasimba kwa pamoja kwenda kushuhudia mchezo huu.
Ahmedy Ally akiwa anawasili hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga. Hii yote ni kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba ubaya ubwela unakamilika katika siku hii ya leo. Wakiwa wanatazama mchezo wao wana Simba katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga. Ubaya ubwela, Ahmedy Ally huyo gari yake hiyo, naye amewasili hapa katika viwanja hivi vya Mwembe Yanga. Chuma yake bila shaka unaifahamu, ameandika ubaya ubwela hapa. Ahmedy Ally, mashine ya kuongea, chuma yake ya ubaya ubwela hiyo. Amewasili hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga vilivyoko
Mashabiki katika dimba la nyumbani
Temeke, karibia na chuo cha Bandari, katika karibia na uwanja wa Bandari,
viwanja
kwa ajili
vya Mwembe Yanga kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa mwisho wa kundi A ya Simba Sports Club dhidi ya CS Constantine, ambapo mnyama mkali Simba Sports Club akifanikiwa kushinda atakaa juu kabisa ya kundi, kwa maana ataliongoza kundi A kwenda kuelekea kwenye fainali ya kombe la shirikisho baada ya watani zao Young Africans
ya kwenda kutazama mchezo wao dhidi ya Constantine, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe kuna namba maalumu ya watu ambao wanaruhusiwa kuingia katika mchezo huo, ikiwemo waandishi wa habari 70 pekee ambao wameruhusiwa ama wana ruhusa ya kuingia katika mchezo huo, mchezo ambao mnyama anautazama kwa ajili ya kuongoza kundi lake ambalo ni kundi A katika michuano ya kombe la shirikisho, na hii ni baada ya kuwa ameshafuzu kwenda hatua ya robo fainali ya michuano hii, lakini anatafuta alama ama anatafuta pointi za kumwezesha sasa kwenda
robo fainali baada ya kukubali sare ambayo imewagharimu kupata pointi 8 nyuma ya MC Alger 9.
akiwa kinara kwenye kundi lake.
Ndivyo ambavyo tunasubiri Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club, aweze kushuka hapa kule ambapo
Ubaya ubwela huo, ubaya ubwela Ahmedy Ally, chuma ya maana kabisa, ndinga ya maana hii.
Msemaji Ahmedy Ally yuko naye.
Naam, Ahmedy Ally ndio anawasili hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga kwenda kushuhudia mchezo kwenye big screen, ambapo baada ya kufungiwa kuingiza mashabiki katika dimba la nyumbani la Benjamin Mkapa, na wenyewe wameamua kuja hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo wa mwisho wa kundi A ya Simba Sports Club dhidi ya CS Constantine, ambapo mnyama mkali Simba Sports Club akifanikiwa kushinda atakaa juu kabisa ya kundi, kwa maana ataliongoza kundi A kwenda kuelekea kwenye robo finali ya kombe la shirikisho baada ya watani zao Young Africans kuondoshwa pale jana baada ya kukosa tiketi ya kufuzu robo finali baada ya kukubali sare ambayo imewagharimu kwa kupata pointi 8 nyuma ya MC Alger walio na pointi 9. Ndivyo ambavyo tunasubiri Ahmedy Ally, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club, aweze kushuka hapa kuelekea kule ambapo maeneo limetayarishwa rasmi na big screen ndio imepofungwa kwenda kushuhudia mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu na wanasimba ambao wamejitokeza hapa katika viwanja vya Mwembe Yanga kwenda kushuhudia mchezo huu kwenye big screen, ambapo ni baada ya wenyewe kufungiwa kwenda kushuhudia mchezo kwenye dimba la Benjamin Mkapa kufuatiwa na tukio ambalo lilikuwa la vurugu kwenye mchezo wa FC Bravo uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na wenyewe wameamua kushuhudia hapa kwenda kuona ni namna gani ambavyo wanaenda kuitazama timu yao kwa pamoja kama ambavyo utaratibu wao ulivyokuwa, kwa maana ya kwamba kwa hamasa, kuhamasisha, swala ambalo wamelifanya sio sahihi, lakini hii leo wameamua kuitana hapa na kwenda kushuhudia mchezo huu kwa pamoja, kuwakilisha umoja, licha ya kwamba tayari wameshafuzu robo fainali ya Confederation, kwa maana ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, kwenda kushuhudia mchezo huu sasa kwa pamoja, kwa namna moja ama nyingine, kwenda kuona ni kitu gani ambacho kinatokea. Na gari hili ni la afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Ahmedy Ally, akisubiriwa kutoka kwenye gari hili kwenda kuungana na wanasimba kwa pamoja kwenda kushuhudia mchezo huu.
UBA TV, excellence is our signature.